Mwanzo 35, Genesis 35 16 to 29. Mtu atatusomea kwa Kiswahili, hii yangu ni ya Kizungu. Genesis 35 verse 16 to 29. Hilo ndio somo letu la kwanza. Ukipata tafadhali nisomee. Genesis 35 16 to 29. Ukipata nisomee tu kwa Kiswahili.
Nitasoma kwanza Bwana. Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na uchungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benyamini. Akafa Raheli akazikwa katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehemu. Yakobo akasimamisha nguzo juu ya kaburi lake, ndiyo nguzo ya kaburi la Raheli hata leo. Kisha akasafiri Israeli, akapiga hema yake upande wa pili wa mnara wa Ederi. Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Rubeni akaenda akalala na Bilha suria wa babaye. Israeli akasikia habari. Basi hao wana wa Yakobo walikuwa 12. Wana wa Lea ni Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni. Wana wa Raheli ni Yusufu na Benyamini. Wana wa Bilha kijakazi wa Raheli ni Dani na Naftali. Wana wa Zilpa kijakazi wa Lea ni Gadi na Asheri. Hawa ndio wana wa Yakobo aliozaliwa katika Padan Aram. Yakobo akaja kwa Isaka babaye huko Mamre, mji wa Arba, ndio Hebroni, walipokaa ugenini Ibrahimu na Isaka. Siku za Isaka zilikuwa miaka 180, naye Isaka akakata roho, akafa, akakusanyika kwa watu wake, ni mzee, ameshiba siku. Esau na Yakobo wanawe wakamzika.
Haleluya. Neno la Mungu libarikiwe. Kichwa cha ujumbe wangu leo kinasema Rachel is dead. Raheli amefariki. That was the saddest day for Jacob. Na hiyo ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa Yakobo, kwa sababu ukiangalia maisha ya Yakobo hauwezi ukayatenganisha na maisha ya Rachel. Rachel alibeba historia nzima yote ya Yakobo. So the death of Rachel was almost the ultimate death of Jacob. Rachel was about to take Jacob to the grave. Na sasa wacha nikupatie hadithi ya Yakobo. Yakobo alikuwa amependwa sana na Mungu. Na ukiangalia Yakobo alimnyang'anya ndugu yake Esau urithi wa mzaliwa wa kwanza. Na alipomnyang'anya urithi wa uzaliwa wa kwanza, ilibidi apige achane mbuga, atoroke kwa sababu ya hasira ya ndugu yake. Kwa maana aliogopa ndugu yake ataenda kummaliza. Kwa hivyo mamake akamwambia Yakobo, ndugu yako atakuangamiza ukiwa na wewe au tukiwa na wewe hapa. Kwa hivyo jambo ambalo Utalifanya, ninakuomba uende kwa mjomba wangu, uende ukae huko, uende ukae kwa ndugu yangu mpaka hasira ya ndugu yako iweze kutulia, ili ukapate kuokoa maisha yako. Kwa hivyo Yakobo akachukua hatua na akatoroka akaenda kwa mjomba wake ambaye ni Laban. Kwa hivyo alipokuwa katika safari yake ya kufika kule nini kwa mjomba wake Laban, alifika pale kisimani, akakuta walisha ng'ombe walikuwa wakilisha ng'ombe zao. Ndio akauliza, jameni, nyinyi ni wenyeji wa mahali hapa? Akawaambia ndiyo, sisi ni wenyeji. Akawaambia, wewe umetoka wapi? Akawaambia, mimi nimetoka mahali fulani na ninakuja namtafuta mjomba wangu ambaye anaitwa Laban. Je, mwamfahamu? Wakamwambia ndiyo, Laban tunamuelewa, ni mtu ambaye tumekaa na yeye, tunajua nyumbani kwake. Kwanza hata una bahati sana, kwa sababu mtoto wake haswa ndio huyu anakuja ako na mifugo yake ameyaleta katika kukunywa maji. Kwa hivyo huyu atakupeleka mpaka kwa Laban kwa sababu ni mtoto wake. Hapo ndio Jacob alipokutana na Rachel. Na alipomkutana na Rachel, it was love at first sight. Hallelujah. Alipomwona tu hivi mapenzi yakabubujika. Hey, something happened alipokutana na Rachel. Na hiyo ndio ilikuwa the first encounter ya Jacob na Rachel. Na the rest is just history. Wakawa marafiki na wakaenda kule nyumbani. Laban alimkaribisha mtoto wa dadake ambaye ni Jacob, akamwambia kwa sababu ya haya ambayo yametokea hapo nyumbani, tutaendelea kuishi na wewe, utaendelea kukaa mahali hapa na utaendelea kunisaidia katika kazi. Kwa hivyo aliendelea kufanya kazi katika nyumba ya mjomba wake, akimlisha, akilisha mifugo na mambo mengine. Baada ya hapo, kwa sababu mapenzi yalikuwa yanabubujika, muda wake ukakuwa umekwisha. Akamwambia mjomba wake, nimempenda Rachel na nataka nimuoe. Kwa hivyo mjomba wake akasema, kwa sababu hata kazi yako inahitajika hapa, endelea kukaa na mimi, endelea kunifanyia kazi kwa sababu najua hauna hela, hauwezi kunilipa chochote kwa sababu ya mtoto wangu, lakini nifanyie kazi kwa miaka 7. Baada ya miaka 7 Rachel atakuwa ni mke wako. Kwa hivyo kwa hilo Yakobo alichangamka, akaona hii ni kazi rahisi. 7 years kwake ni kama siku mbili, kwa sababu hey, love is something else. Hallelujah. Wale ambao wanajua first love, they know about it. Inakuwa masaa yanaendaka kama upepo. Hallelujah. Hey, mambo masaa yanaendaka haraka haraka. Kwa hivyo aliona 7 years is just like one day. It is nothing. I can do it and I'll get Rachel. Hallelujah. Kwa hivyo safari ya mapenzi ikaendelea, wakaendelea kukaa pale kwa mjomba wake, na 7 years kweli zikakwisha. Baada ya 7 years Jacob akamwambia mjomba wake, wakati wangu umefika, nipatie zawadi yako, mifugo yako nimekulishia. Na kwa sababu Jacob alikuwa amebarikiwa, mifugo ilikuwa imeongezeka. He was blessed bana, mifugo ikaongezeka. Laban akawa tajiri. Alikuwa hajatarajia haya mambo kufanyika, kwa sababu alijua Laban akiendelea kukaa mahali pale utajiri wake utaendelea kuongezeka. I mean Jacob akiendelea kukaa pale utajiri wake unaongezeka, kwa sababu Jacob alikuwa ni mbarikiwa. He was a blessed person. Alikuwa na baraka za Mungu, alikuwa na kibali cha Mungu. Kwa hivyo chochote ambacho aligusa lazima kilipanuka. Everything that touched turned to gold. Hallelujah. Yes, because he was blessed. Sasa miaka 7 ikapita chap chap, na tayari akamwambia mjomba wake, I want my present. Babake akasema sawa sawa, ninakubali kwa sababu kazi nimeiona. Hallelujah. Sasa ilipofikia akamwambia okay, that night akapatiwa zawadi yake. Asubuhi kuamka, hey, it was another scandal. Akiangalia, this is not Rachel. Hey, what has happened? Umuhoso anibonyera bana. Mbona mzee ana mchezo huu? Ni sarakasi gani hii? It was another scandal. This is not Rachel. This is Leah. Ai, what happened? Hey. Kwa sababu ya ile excitement, Jacob did not look twice.
Hey, eventually ended up with the wrong person. Hey, akajiuliza what has happened. Akatoka na hasira, akaenda kwa mjomba wake, akamwambia, mjomba, umenifanyia nini? Mimi nimekuheshimu, kazi nimekufanyia, mifugo umepata, utajiri nimekupa, lakini you are paying me for this scandal. Unanipatia Leah. I did not ask for Leah. I was working for Rachel. What happened? Uncle, you have an explanation to do. Hallelujah. What happened? Na hasira kabisa. Akaambiwa, mtoto wangu tulia, hakujaribika jambo. Rachel will be yours. Rachel is yours. Kama nataka Rachel utapata. Hallelujah. Rachel is yours. Lakini kulingana na mila yetu, mtoto msichana wa kwanza huwezi oa mtoto wa chini na wa kwanza awache, itakuwa ni kisirani, ataolewa na nani? Kwa hivyo kwa mila yetu msichana wa kwanza ndio lazima achukuliwe, ndio huyo wa chini aende kuchukuliwa. Kwa hivyo sijafanya kosa, mimi nimetimiza mila ya kwetu. Kwa hivyo usikasirike, Rachel utampata. Kwa sababu mjomba naye akasema I have time to do something. Kwa sababu Jacob akiendelea kuwa hapa, boma langu litafanya nini? Utajiri unaingia. Kwa hivyo yeye pia alikuwa amefurahia uwepo wa Jacobo. Kwa hivyo akamwambia, tulia my son, just relax. Rachel is not going anywhere. Hallelujah. Atakuwa wako. Hallelujah. Kwa hivyo ikafikia hapo, wakakubaliana na mjomba wake. Akamwambia, okay, now listen, if you want Rachel, work for another 7 years. Anambia, what again? What are you doing? Hallelujah. Anambia another 7 years. Akasema yes. Akaniambia, but because of Rachel, because of love, I will do it. Hallelujah. Akasema, akakubali, lakini alikuwa amekasirika, ile akasema kwa sababu ni Rachel, I will do it. Hallelujah. Kwa hivyo akakubali kufanya miaka nyingine ngapi? 7. Hey, hey. So akang'ang'ana, akatia bidii. It was another 7 years. Ilipita tu kama upepo shwa. Na ikafika miaka 7. Akakuja kwa mjomba akamwambia, now angalia bwana, kazi nimefanya na sasa nataka haki yangu. Leo usinichezee shere, hakuna mwingine ambaye atazuia. There should not be any roadblock. Hakuna msichana mwingine, hakuna mtoto mwingine zaidi. Leo tu it is Rachel. Hallelujah. Kwa hivyo that day it was a lucky day, because actually it was Rachel. Alipoamka asubuhi it was, yani ali make sure he did not make the first mistake. Hallelujah. He was more careful. Yeah. This time he was more careful. Aliangalia kwa makini kwa yes, it is Rachel. And in the morning he woke up with Rachel. Hey, sabuni ya roho jameni. Hallelujah. That was first love. Hallelujah. Yes. Haya, akaenda kwa babake, kwa mjomba wake, akamwambia sasa nimepata wake wangu wawili na sasa nataka niende. Mjomba akamwambia, Jacob, nakupenda sana na watoto wangu nawapenda sana na nimewatunza. Sasa wewe ukienda hauna chochote, utalea watoto wangu na nini? Watoto wangu nimewaangalia vizuri, they want to eat, they look beautiful because they have been well kept. Wewe una nini cha kuwapatia watoto wako? Wabibi hao watoto wangu, mabinti wangu ni wazuri. Wewe una chochote? Umekuwa ukifanya kazi kwangu, you have nothing. Sasa tuketi tuelewane. So Laban akaelewana tena na Jacob, akamwambia okay, I am ready to serve for 7 years, nipate kitu cha kulea watoto wangu. Haleluya. Mjomba pia ana extend tu kwa sababu anataka, yes, anataka Jacob aendelee kukaa, because the moment alikaa pale there were blessings, mifugo yako iliongezeka, baraka ziliongezeka. Kwa hivyo Laban nini, Jacob akawa mwerevu, akamuuliza Mungu, nitafanya kazi hapa nitoke bure? Akapata idea, akamwambia Laban, sasa tufanye hivi, tufanye makubaliano, mifugo yako siku baada ya 7 years yako itakuwa ni ile iko na alama, na ile nyingine itakuwa ile ambayo haina alama itakuwa ni yangu. Kwa hivyo Mungu Yakobo akaongea na Mungu, akaweka alama pale ili mifugo ikienda pale itakuwa inazaliwa, itakuwa upande wa nani? Wa Yakobo, na si upande wa nani? Wa Laban. Sasa Laban alikuwa mjanja, lakini akapata ujanja huu, ujanja ule pia ni nani? Ni Yakobo. Because you cannot beat God in his game. Hallelujah. Hallelujah. You cannot beat God in his game. Kwa hivyo Yakobo alikuwa na Mungu, Labani alikuwa na ujanja wa duniani.
Hallelujah.
Sasa baada ya 7 years walipofanya hesabu walikuta mifugo ambayo ilikuwa upande wa Yakobo ilikuwa ni nyingi ya Laban. Hey, hapo ndo kikawa kizungumkuti. Laban hataki kuachilia, sema you have become a con man, you have conned me.
Hallelujah.
Akaambia no, it's about agreement. Ulisema zile za Laban ni zangu na hizi zingine ni zangu.
Agano. Amen.
Sasa uconman uko wapi?
Agano. Thank you.
Ni makubaliano.
Hapana.
Haleluya, ni makubaliano, tulikubaliana. Kwa nini unageuka? So ilikawa wanasumbuana na mjomba wake, lakini mjomba akasema sawa, wewe ni mtoto wangu, ukipata sijapoteza. Kwa hivyo sawa sawa, kwa sababu uko na watoto wangu, you are still mine, so enda kwa salama, enda kwa amani. Kwa hivyo waliachana kwa amani. Walipoachana kwa amani, Yakobo akaanza kurudi nyumbani, lakini akawa na mafikira, je, nikirudi nyumbani nitapambana vipi na Esau ambaye ni ndugu yangu? Sawa. Kwa hivyo hapo pia kukawa na changamoto, lakini sasa issue ambayo inakuwa kubwa sasa, hii historia inakuambia uhusiano ambao ulikuwa baina ya Rachel na Jacob, walikuwa hauwezi kuwatenganisha, but ikafikia wakati Rachel akawa anajifungua, kwa sababu najua Lea ndiye alipata mtoto kwanza, Rachel akawa hana mtoto, na ikawa ni chukizo, kwa maana Lea akawa anamsomea Rachel sana, lakini Rachel ndo alikuwa kipenzi cha Jacob. So kukawa kuna shida shida katika ile familia, kukawa na matatizo katika ile familia, lakini waliendelea mpaka ikafikia Rachel akapata mtoto, akabarikiwa, tumbo lake likafunguliwa na akaanza kupokea yale matunda ya mimba. Unajua mwanamke akikosa mtoto, yani ile chuki inakuwa ni kubwa, yani mwanamke anajiona he is not worth kwa sababu hana mtoto. Kwa hivyo kwa kupata kule mtoto ikawa ni kitu kimoja ambacho kimempatia nguvu. Sasa inafikia wakati ule Rachel alipokuwa akijifungua, unfortunately labor ikawa ndefu na he did not make it. So that day was a sad day for Jacob. Na ilifikia wakati akamzika Rachel. But what is fundamental, what is important in this message is what happened after burying Rachel. My Bible tells me Jacob alipomzika Rachel, something happened. Something happened. The Bible tells us that it is not Jacob that moved on after the death of Rachel. It was Israel that moved on. Hallelujah. That was very intentional. There is no mistake about that. And that is the secret of everything. Jacob was buried Rachel. It was almost impossible for Jacob to move on after the death of Rachel. And therefore the Bible was intentional. It knew that Jacob was already buried with Rachel. But he had to go on because there was a promise. And he would not have moved on until something else happened. So what happened from there was not Jacob. That moved from there was not Jacob. It was Israel. It is not a mistake. Israel was the one who was to move because he was the promise. If Jacob was to be buried with Rachel, the promises of God would not have happened. Hallelujah. Jesus was going to be born in Israel, and Israel was the promise. Hallelujah. That is why you need to get it. Because Jacob must go on.
Jacob must move on. His purpose, his mission was not finished. Hallelujah. It was just the beginning of his mission. Hallelujah. Hapo ndo utakuwa chonjo, because what moved on after the death of Rachel was Israel, not Jacob. And the Bible says it very clearly. If you have a good Bible, it will tell you it is Israel that moved on and not Jacob. And it was intentional because Israel is what carried the promise. It's what was promised by God. That is the promise. The promise. I will take you there. I will be with you. That was the promise. The promise was not finished. Even if Rachel was dead, Jacob must go on because he is Israel. He got another name. The name that he got after the struggle. Ooh, hallelujah. Now we are going to the struggle. Hallelujah. Twende katika Genesis 32, 22 to 32. Nisome. Genesis 32, 22 to 32. Mwanzo 32, ubeti wa 22, 32.
Ndashoma kwa Kidabida yagora hubu kuzoya 32 umnyango wa 32 kozeka kuanzia mchinjila wa 22 nabagora hubi. Nao jecha chene Jakobo ukauka ukaruka wake wao.
Vaja vai vakazi na vana vake 11. Vaja vai vakazi na vana vake 11 ukaviruhusa kiruhuko cha Jaboki. Nyuma ya kuvivusira ukaruhusa vukonu vosi orekoghe navo. Ela Jakobo ukasigarika uwekeri na Mlungu ukacha ukabukana nawe hata kafui na ndoe ikwela. Nao iji uwo mundu ukabona angu nde msimagha Jakobo ukambonda kiroho na bara yake ikategeruka iji ore kwenda ukibukana nawe. Uja mundu ukamzera, nisinge nighende angu Mlungu yahuya ela Jakobo ukamzera, rusani rasiminya siku zino. Nao ukamzera, irina jako nani? Ukamtumbia Jakobo. Uja mundu ukamzera, nde kuchavangwa Jakobo sena, ela kuchavangwa Israeli. Angu kwasima na Mlungu na vandu ukasima. Jakobo ukamzera, nakulomba urugho irina jako. Ela uja mundu ukaghamba, kwaki kunikotiagha irina jako? Na aho ukambuza. Nao Jakobo ukakuvanga andu aje Panieli ukighamba, angu nambona Mlungu vushu kwa vushu, ela hoho naduagha moyo. Iruva jerekoghe jatoka iji Jakobo orefumagha Panieli ukaghenda ukima tiki na kwa vundu ghwa bara yake. Kwa vundu ughu Vaisraeli ndevijagha lugha kwa tuvonu angu lwaniagha na bara vita linu, angu Jakobo ore adabiro lugha kwa bara aje kukwane na Mlungu.
Haleluya. Neno la Mungu libarikiwe. Hapa tunakutana, naona nimekurudisha nyuma. Na kurudisha nyuma ni pale ambapo Yakobo aling'ang'ana na Roho wa Mungu. He struggled with the Spirit of God. Na baada ya hapo kuna kitu ambacho Jacob alifanya ambacho si cha kawaida. Kitu cha kwanza, alikuwa na wake wawili na alikuwa na mali. So what happened? Alijitenganisha na mke wake, akajitenganisha na mali yake. There was a separation. Before the encounter With the Holy Spirit, there was a separation. So there's a time you have to separate yourself from your family so that you can get the encounter with God. Hallelujah. The separation in prayer. You have to separate yourself. You have to separate from your wife. You have to separate from your wealth. You have to separate from everything that you have so that you can have encounter with God. Hallelujah. You have to create that time. You have to create that space so that you can get that encounter. There has to be a place of separation. Lazima ujiseparate. You have to be independent. Usiangalie mali ya dunia, usiangalie mke wako, usiangalie bwana yako. Sometimes there is a time when you have to live with those things so that you can face the word of God. Hallelujah. There is a time. There is a time. Ilifikia wakati Jacobo alibidi ajiseparate na Mungu, ndipo na familia yake, ndipo alipata ile encounter, akakutana na Roho wa Mungu. Na alipokutana na Roho wa Mungu, something happened. Aling'ang'ana na mtu mpaka asubuhi, na alipofika asubuhi hakusema, hakulaani mtu, bali alimwambia huyu bwana, wewe ni nani? Niambie wewe ni nani? Huyu bwana akamwambia, jina langu ni Jacobo. Akaambiwa, tangu leo hautaitwa Jacobo, utaitwa Israel. There is a change of name. There is a change of destiny. There is a change of destiny. When you meet with God, there is a change of destiny. Kuna mambo hubadilika. The name will never be the same. Jacob was a conman. Wengi walimjua kama conman, wengi walimjua kama mwizi, wengi walimjua kwa mambo mengi, lakini wakati kulikuwa na encounter, something changed. And God knew that that Jacob, people will not accept the name Jacob. So he was called Israel. The name that means blessing, that he is blessed. He is blessed. Na hiyo jina ina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu the change of name is the change of destiny, is the change of what you are going to do. Something greater is happening. Hallelujah. What you need to understand, alisema ule malaika alisema, you have struggled with men and overcome. You have struggled with the spirit and you have won. Hallelujah. You have struggled with men and you have struggled with the spirit. There is a time if you cannot overcome men, if you cannot stop listening to men, you are going down. Hallelujah. There is a time you should stop listening to propaganda. There is a time you should stop speaking, listening to people, things that are not going to help you. There is a time you have to defeat and overcome the human beings. Hallelujah. There is a time. There is a time you have to separate yourself. He struggled with men and overcame. He struggled with the spirit and got what is the blessing. The blessing was Israel. That's why it was impossible for him to be buried with Rachel, because he had taken something. He had the promise. He was a blessing. Yeye alikuwa ni mbarikiwa. There was no way he would have died because the promise was inside him. Hallelujah. There is a promise inside you. When you come to the house of God, there is a promise. Since you born again, there is something that God has put inside you, and you should not die with it. The world should not go down with you. Hallelujah. There is a promise. There is a struggle. You must overcome the world for you to be glorious, for you to overcome, for you to see the greater glory. You have to overcome people. Lazima uchoke kusikia mambo ya dunia. Hallelujah. So there is a time you should stop listening to the world. Jacob stopped listening to the world. That's why he got the name Israel. Because there is a name inside you. Not the name that you are carrying. Si ile ambayo ni ya zamani. There is a spiritual name that is coming. Hallelujah. You have to embrace that name. Because it is you. It is your identity. It's the identity of God. But you have to struggle and overcome. There is a struggle. You know, your struggle, it comes to every Christian when you are born again. Wacha niwaambie a very clear example. Peter, who knows Peter? Mnamjuelewa Peter. Peter denied Jesus not once, not twice, three times. Why did he deny Jesus? Because he was listening to people. Alikuwa anasikiza watu. Alipoenda hapo akamwambia, lakini sio ulikuwa na Yesu. Akamwambia, mbano, mbano, mbano. I don't belong to that guy. Mimi na Yesu hapana. Kwa sababu alikuwa akisikiza watu. Akienda kona nyingine anasema, Hata Yesu tulikuwa na Yesu. Akamwambia, "Hey, bano, you have mistaken me. I was not the one, oh. I was not the one, oh." So kila wakati akawa na, because he was listening. He was listening to people. Lakini Yesu akawa akamwambia, wewe, you are not going to be Peter. You are going to be the rock in which my church will be built. The day you stand, the way you stop, the day you stop listening to the world, you will come and you will stand, and you shall be the rock. The rock. The day you will stop listening to the world, you will become the rock. So there is a promise. There is a promise that will be great. But stop listening to the world. Stop listening to what they are saying. Stop listening. Hallelujah. Do you get it? Do you get it? It is there. Peter denied Jesus. Not once, not two. Because alikuwa, he was looking at, it was the human nature. It is natural. But when he got into the supernatural, when the supernatural got inside him, when the seed that Jesus has kept inside him grew and became strong, he became bold and said, the one you rejected is the cornerstone you rejected, is the one who's making us to be doing what we are doing. Hallelujah. Siku ile utapata ujasiri, utapata Roho wa Mungu ambaye atakupatia ujasiri, ndio utahubiri Injili. Hallelujah. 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 There's a time to move on. There's a time to move on. It's a time to move on. Bury your Rachel. I don't know what your Rachel is. Your Rachel is a mgosi wako. The Rachel may be your job. Your Rachel may be something you have been carrying. But you need to bury your Rachel for you to move on. Hallelujah. For you to see the greater glory, you must bury your Rachel. Hallelujah. You must bury the natural so that you can receive the supernatural. Hallelujah. If you are together, let us move.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You have to bury your natural for you to receive the supernatural. You cannot be in the natural and then you get the supernatural. It is impossible.
Amen.
Hallelujah. You got to bury your Rachel. You have to move on.
Sema kitabu.
You have to move on. God is calling you for a greater glory.
Amen.
That's why I said, ilagiwa jipoie nachiluka, I will not die.
Amen.
Majaribu yaje, I am moving on.
Amen.
Hallelujah. You have to struggle. It is a struggle. And you have to defeat the enemy. You have to defeat wanadamu. You have to defeat mgosi wako. You have to defeat mke wako. You have to defeat everything around you. You have to defeat your husband. You have to defeat your children. So you to move on. Hallelujah. You have to move on. Hallelujah. Wacha nitoe mfano wa bibi yangu Hannah. Bibi yangu Hannah, she's the natural mother of three. She's the natural mother of three. But she struggled with men and overcame. She struggled with the spirit and got a gift. Now she's the spiritual mother of many. Hallelujah. The natural was the limitation of three. But the supernatural, she's a mother to the supernatural. And you know, the secret, watoto wa kiroho, you don't need a gestation period of 9 months. They are being born every day. Every day they are going, oh, hallelujah. Every day they are being born. Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. You don't need 9 months to get that children, because there is no limitation in the spirit. There is a limitation in the natural, because you have to wait for 9 months to get a baby. But the spiritual ones, they are being born even now, even tomorrow, even yesterday. They are coming, they are coming, they are Hallelujah. Yes. That is the greater glory. That is the greater glory that awaits you. When you bury your Rachel, then the super glory is waiting for you. The supernatural is waiting for you. You have to give back. Hallelujah. Without any pain. Hallelujah. Hallelujah. Lazima ushinde. Uyashinde yale yako ndio upokee ya Mungu. Lazima uyashinde. Lazima uyashinde. You have to overcome. Usishindwe. Hujapatiwa roho ya uoga. Umepatiwa roho ya ushindi, ya victory. Hallelujah. Wachawi cannot hold you. Waganga cannot hold you. There is a promise. When God in heaven sent Jesus to come and save the world, akamwambia The end of the road will be at the right side of my seat. Hallelujah. And when he came to earth, akateswa, akanyanyaswa, akauawa. Wakafikiria kuwa wamemmaliza Yesu. They are finished with Jesus. Lakini they did not know that it was a seed that they were planting. Jesus was the seed. He would rise again. Hallelujah. He would rise again. After 3 days, death could not hold Jesus because of the promise. There was a promise that will come back to my Father in the right side of the Father. So there was no way death could hold on to Jesus because he was needed by the Father. Hallelujah. He was needed by the Father. Death could not hold him. After 3 days, death said, "Oh, I'm tired of this man. Let him go because he belongs elsewhere." Because of the promise. Wacha nikwambie, uganga hautazuia your promises from coming. Wachawi hawatazuia your promises from coming. Hallelujah. Nothing can stop the promise. It will come. Rise up, bury your Rachel and move on because the promise is coming. Hallelujah. It will come. He will take you there. He will take you there. The Spirit of God will take you there. Even if you are weak, the Spirit of God will take you there. Bury your Rachel and move on. Bury your pains and move on. Bury your failure and move on. You have failed too far, but there is a time to move on from your failures. There is a name changing. You will be changed. With them you are seeing today will be a different name. You are the Israel that God is calling. Hallelujah. There is a promise. There is a promise. Don't give up on the promise. There is a promise. You have to walk according to the promise. Tembea kulingana na majira ya Mungu. Tembea kulingana na majira ya Mungu. Usivunjwe moyo. Huu wimbo una uzito. Matimo gikacha. Kifo chikacha. Chako ilumirio. God will not, you cannot be separated from the promise. Hallelujah. Death will try, but it cannot. Poverty will try, but it cannot. Diseases will try, that it cannot. They cannot hold you. They cannot touch you because you are untouchable. You are unbeatable. You are undiable. Hallelujah. You cannot die because the promises have to come. Hallelujah. Yes, you will not die until you get your promise. You have to struggle. It is a struggle. You have to overcome the world. You have to overcome the world. You have to be in the spirit for you to get that victory. You have to be in the spirit. You have to fight. Don't give up. Don't give up. Hallelujah. Tusome katika somo la mwisho. Hallelujah. The third reading ambayo inatoka katika kitabu cha Luke 9:57 to 62. Luke 9:57 to 62. Anayepata nisomee.
Walipokuwa njiani wakienda, mtu mmoja akamwambia Yesu, "Nitakufuata popote uendapo." Yesu akamjibu, "Bwana, mapango, nao ndege wa angani wana viota, lakini Mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake."
Endelea, endelea.
Yesu akamwambia mtu mwingine, "Nifuate." Mtu huyo akamjibu, "Bwana, niruhusu kwanza nikamzike baba yangu." Yesu akamwambia, "Waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu." Mtu mwingine akamwambia, "Bwana, nitakufuata, lakini naomba kwanza nikawaage jamaa yangu." Yesu akamwambia, "Mtu yeyote atiaye mkono wake kulima kisha akatazama nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu."
Haleluya. Mungu Yesu akaconclude akasema, ukiwa tayari kutumikia ufalme wa Mungu, don't look back. Usiangalie nyuma. Yule ambaye anaangalia nyuma hastahili katika ufalme wa Mungu. You disqualify yourself when you look back.
You disqualify yourself wakati you have not buried your Rachels. Maliza shughuli zako, maliza mambo yako ya duniani, uwe tayari kumtumikia Mungu. Those who look back did not deserve to follow the word of God. Once you are out, once you are born again, anza kwenda mbele, chukua hatua mbele. Nimekwambia kuna thawabu. There is a present. Usiingie mbinguni na uketi kikiti kimoja na ule jambazi. That was a technical, aliingia technical. Lakini wewe una opportunity ya kupata distinction. You don't need a pass. You can get a distinction. Hallelujah. You can get a distinction. You don't just need a pass. You fight for a distinction in heaven because they are there. Hallelujah. You don't, usiingie tu mbinguni kama watchman. Ingia upate nafasi katika mbinguni. Kuna makao ambayo yametengezwa, lakini haya makao ina levels. Kuna apostles, kuna nini, nategemea kazi ile ambayo utafanya. God has called you for a purpose. Simama na uende mbele. Ilagiro je kwa eni, but you have to stand, you have to move. Kwa hiyo Mungu awabariki na muendelee kutafakari neno la Mungu.
Jesus. Asante Bwana Yesu. Sidhani kama hayo makofi yanatosha. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Ilaghiro jipoye. Wacha niguse kidogo maana kizungu kimeflow. Hata yule ambaye hana upako wa kizungu najua me. Jina la Bwana na liinuliwe. Ilaghiro jipoye. Malaghiro ga Bwana ndegina mwisho. Amemaanisha ya kwamba geko maza, kuna hali ndani ya maisha yetu lazima tuzizike, tuachane nazo ili ilaghiro ja Bwana jikatie andenya maisha yako. Bwana horie uchakwenja. Jina la Bwana na liinuliwe. Haijalishi ni nani atapigana na wewe. Ahadi ya kiungu hakuna siku itakufa. Ahadi za Bwana ni za milele na milele. Kama amekuahidi atakupatia jina jipya, kama amekuahidi utagusa mbingu, nataka kusema lazima utaigusa. Jina la Bwana na liinuliwe. Na si kuigusa tu, ni kuingia na kuketi na Bwana Yesu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ziko ahadi. Kuna ujumbe Mungu alinipea wakati mwingine wa kufanana na huo, na nakumbuka ni kama nimekumbushwa ya kwamba mbeba maono hatakufa. Kama kwaduka ilaghiro ja Bwana ya kwamba Mulungu okanye nao ndokufa mpaka ilaghiro jitimie. Omoni Bwana uchakuhenja kari kose charo chose hata kakwana na mavivi kifane vada Bwana uchakugenja mpaka kuvike. Jina la Bwana na lipewe sifa. Nasikia kubarikiwa. Je, wewe umebarikiwa? Je, wewe umebarikiwa? Unahisi ndani yako ya kwamba kuna jina linabadilika, ya kwamba ni kweli Petro aliweza kumkana Yesu, lakini kwa sababu ya ahadi ambayo Yesu alimpatia ya kwamba sitawaacha kama mayatima jangwani, niko nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Yesu alibadilisha akamwambia Petro, ninakuita jiwe, you are the rock, ambapo ndani yako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitatingisha. Liko jina ambalo Bwana amekuandalia mchana mwema wa leo. Ni kweli kuna madhabahu ambayo yanainuka kama Rachel, lakini nataka kukuambia kwamba si wewe utarika, si madhabahu yatakuzika, ni wewe utayazika. Yakobo hakuzikwa na Rachel, alizika Rachel. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Tuliambiwa mwaka huu ni mwaka wa utukufu mkubwa, mwaka wa ubaa mbaya, ni ubaa wa mbaya, kwa sababu hata changamoto hapa sisi tunazizika and we are moving on. Kwa hivyo lazima ujiambie nafsi yako ya kwamba changamoto ambazo zinanichanga katika maisha ninazizika na mimi naenda mbele. Haimaanishi kuzika bwanako, haimaanishi kuzika mtoto wako ama kuzika bibi yako. Ni kumaanisha kwamba mwenye anatumika kwa kinyume chako, hutaangalia yale yote anakufanyia, utayaondolea kando na wewe unaendelea. Hivyo ndivyo.
Inavyomaanisha, na najua kunako kuendelea mbele. Hakuna kusimama mahali pamoja. Jacob hakubaki mahali pamoja. Ni kweli alibadilishiwa, akabadilishiwa, lakini kuna kipindi lazima aliendelea. Na si yeye aliendelea peke yake, aliendelea na wana wa Israeli. Haleluya! Kwa hivyo hautaendelea peke yako, na watoto wako, na maisha yako, na nyumba yako, na wote ambao wanahusika na wewe, kumaanisha kwamba Bwana anaachilia upako wa kuongezeka. Haubaki jinsi ulivyo. Kuna neema special ya kukusongeza, na Bwana atakuita kwa jina jipya. Haleluya! Kuna jina jipya, jina jipya la utukufu, jina jipya la kuinuliwa. Yakobo akaambia kwamba hutakuwa tena Yakobo, utakuwa Israeli. Baada ya baraka hautakaa jinsi ulivyo, majina yatabadilika, na jina upako kubadilisha majina katika jina la Bwana Yesu. Tutaitwa wabarikiwa, tutaitwa wana wa Mungu, tutaitwa watu walioinuliwa. Haleluya! Wengi hawatakutaja kwa jina lako, watakutaja kwa jina la siri ambalo Bwana anaenda kukupatia. Vonenyi ujamka ni mrasimilwa, vonenyi ujamka warasimilo, ujamuka ni mwana wa Mulungu, ujamuka, ujamuka, ujamuka. Majina yanabadilika katika jina la Bwana Yesu. Tusimame jamani, nataka kuongezea niharibu ujumbe. Thank you Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi.